Mwaka jana nimekuona sana uko karibu sana na Wasafi mwaka jana. Interviews nyingi, some of events zao umekuwa ukitokea, una perform, Diamond anakutunza na nini.
Kachaguliwa ndo msanii wa kwanza wa kuchaguliwa kwenye show yao ya Dar es Salaam.
Umeona bwana. Lakini kwenye miaka kadhaa nyuma Diamond alishawahi kuomba collab ili awe mkubwa. At that time CHID BEENZ was CHID BEENZ maji. Nimepata ukakasi kwenye miaka yake 10 ya kwenda Kigoma, I didn't see you and I was like, ni hauna support au hauna umuhimu.
Niliwahi kukutana kama wiki mbili na Salam Club Element pale. Nikamwambia Salam, nini tatizo? Akaniambia Afro tulikuwa tunakuongelea ofisini. Wallahi ninachokiongelea hapa namaanisha tulikuwa tunakuongelea leo ofisini. Lakini tutakuchili bwana, wewe mwenyewe unaelewa. Kama naelewa nini Salam ndugu yangu. Unajua Salam kwanza mimi Ilala nimetoka naye kabla na kumjua Diamond wala nini, ufahamu? Mimi Ilala nafahamia naye ni kwamba mimi tunazungumza hata kwa Ulaya nini mtaani pale Salam kabla ya kujua wasanii wala nani, unafahamu? Kwa hiyo ni ndugu yangu kabisa yani ya mtaani, unafahamu? Kwa hiyo vipi bana? Kama mambo yako mwenyewe unajua bana Chidi. Kama mambo yangu yapi? Niambia unajua mambo yako. Nikamwambia basi naomba nikwambie mimi niko tayari. Nyinyi mfanyeni chochote ambacho mnahisi mnatakiwa kufanya, kwa sababu sasa hivi vingi mfanye. Fanyeni chochote pia kuhusu niko I'm ready. Kama kuna kitu hicho unachohisi wewe, mimi kitu changu ambacho sio kizuri, kama kinahitajika nipeleke sehemu nipeleke, kama inahitajika nipewe dawa fulani nipewe, kama inatakiwa nipewe gari nipe gari, kama inatakiwa nipe tiketi nipe tiketi, yani nipe, I'm ready now. Inawezekana nimewahi kuwa ready nyuma, but naona akili pia nayo ilikuwa haijatulia. Na wewe unaonaje? Akili si imetulia mpaka mnapigiwa simu, njoo kwenye kazi, njoo kwenye show, naitwa kwenye matamasha na mpaka nachaguliwa namba moja katika wasanii wote. Mimi nachaguliwa namba moja, kitu very kikubwa sana. Unaonaje? Fanyeni hicho, niko ready now. Nikamwambia Jumatatu nakupigia. Uko ready kweli? Nikamwambia kweli. Unamaanisha? Da, umenifurahisha sana mwanangu. Da, umenifurahisha ndugu yangu. Uko ready? Jumatatu nakupigia. Kabla ya heri Jumatatu nipigie. I'm ready. Nilikuwa I'm ready hata now. If natakiwa nikachukue begi na kigari sasa hivi ndugu yangu Saidi amenipatia na zura zura nacho. Nikimbie ni on time, mafuta yapo kidogo. Nikimbie on time nichukue begi nije nalo, nichukue ama tuondoke baadaye. Jumatatu mpaka leo hakunipigia tena. Unafahamu sijui. Nimeshindwa kumpigia. Kuna show ilikuwa ifanyike Da Live ya yule bwana mdogo Mbosso. Christmas tarehe 25 na matangazo yapo.
Yeah, nakumbuka hiyo.
Oh yeah, na mimi nimo, ufahamu eh? Yeah, na mimi kwa Christmas unajua ni siku fulani ambayo msanii yote ambaye tena mimi kwa mimi sasa hivi ambaye alhamdulillah sio mbaya, simu nyingi. Nilipata simu hivi za tarehe 25 Christmas. That means nishapata simu ya milioni 7, milioni 6, milioni 5, milioni 4, 3, 2, 1 milioni. Umeona sio hapo? Nishapata. Lakini ya bwana. Wadogo zangu bwana wameniwahi bwana. Wameniambia 25 sikuse popote niko nao au Da Life. Nao wanachonipa alhamdulillah sio kibaya. Na mbaya zaidi wameshanipa advance ya hicho wanachonipa, unafahamu? Kwa wamenizuia kwa kifupi kibiashara. Umeelewa sijui bwana?
Yeah, nakuelewa.
Mtu asema da Chidi. Da huku bwana kijijini kwetu huku nani huku da tuko na kuhitaji Chidi, yani hapa si kaka tuko na bajeti kama milioni 4 hivi laki 2 hivi da brother, ngawe bahati mbaya bwana. Umeelewa bwana? Wanachonipa dogo zangu si kibaya. Alafu unajua pia mimi kukubali show ya wale hata kama wanachonipa inaweza kwa kidogo zaidi ya hicho wanachonipa wewe. Lakini wale wana TV na radio ndugu yangu. I'm sorry bwana.
Watanisupport zaidi.
Bwana watanipigia ngoma zangu na nitapigwa na video bwana pale. Na sasa nimetoa video mpya mwenzi wa Black Ninja. Umeona bwana? Na kweli wameniambia hivyo na kweli wananipigia. Ile show yuko 25, ile 25 ile imefika au vipi bwana, yani mimi nikatukaje mpaka night kimya kwanza, hamna simu yoyote mpaka tarehe 25 ile. Kimya, hamna simu yoyote kutoka kuliko dogo zangu. Niko mtaani mimi sasa hivi niambia kwa kakaangu, tumeshanunua viwalo nini vilaba nini. Umeona bwana, kila kitu tumegongelea, yani tushanunua kila kitu. Si tuko hivyo nao.
Msumari.
Umeelewa sijui? Bwana, yani kila kitu, kofi ya mkanda nini, tumejipanga kwamba bwana leo show ya Wasafi.
Kwa lazima tuwe wasafi.
Safi.
Kwa hivyo bwana Saidi, bajeti ndio najua ndio kidogo sio nzuri kule kutokana na kusukuma masuala ya video nini. Ila minya leo pale vunja mega sehemu fulani, kaingia kachukue bati moja kali, kachukue fulana moja ya ndani kali, chukue shati moja kali, chukue ukoti moja mkali, chukua ulaibend, chukua nini, chukua ulaba, chukua socks ndani, chukua boxer, chukua ni simple ile set ya leo. Kisaa fulani zuganga, umeelewa bwana, mshale wendi wala nini ile kinang'aa. Umeelewa sijui?
Eh.
Yaani ile set ya leo. Si unifahamu sijui?
Yeah.
Bwana, lakini mpaka tarehe 25 bwana tunasubiri simu kwa bwana, njoeni saa 6. Umeona bwana? Hamna simu hiyo. Au njoeni saa 5 wasanii ingieni backstage, hamna simu hiyo. Ah, sisi tukaona kisi professional. Umeona sijui bwana?
Mm.
Of course matangazo kwa tangazo. Wanajua matangazo yanatangazwa, kuna tangazo limewekwa jingo peke yangu.
No man.
Umeona sijui?
Mm.
Ipo Instagram na hisi kwenye account ya yule bwana mdogo Mbosso sio bwana.
Mbosso, yeah. Yes.
Iko jingo peke yangu kama kawaida kwao bwana, au vipi?
Eh, eh.
Peke yangu jingo.
Mm.
Si unaelewa? Show ya Mbosso zile, unaelewa?
Mm. Yeah.
Shoti ile, umeona bwana? Bwana, sida live tunapajua.
Kaenda mwenyewe.
Bwana, na sasa hivi kibutuli tunacho kibuti hicho au bwana?
Mm.
Tia mkojo usogea au bwana? Tukakikojolea kibuti chetu, tumetia funguo, serembe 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 Mbagala hii hapa.
Tuondoke. Mm.
Bwana, pale bwana. Tunafika pale Dar live rafiki yangu ya Mtema Jalo. Kwani vipi? Issue imehamishwa leo. Bwana jamani, vipi wananchi? Wananchi bwana hawezi wenyewe tuelewi chini. Ya bwana hapa Mtema Jalo hapa Mtema Jalo. Wako wapi jamaa? Basi labda wanafika, dindisha dindisha na wewe, dindisha dindisha wewe. Ai kadinda bai kanywea rafiki yangu. Hawezi ukadinda hivyo. Ikanywea mwanangu.
Mm.
Kunywea kwa bwana, sikilizeni bwana. Leo mchongo hamna, au vipi bwana?
Eh.
Lakini sasa basi watatupigia wenzao. Binadamu wenzao ambao walituomba tuje kazini, si ndivyo bwana?
Si ndio, yeah.
Mm.
Kwa bwana sikilizeni, msiende leo noma. Afu tena haswa wewe brother Chidi wewe mitandao yenyewe una wewe. Kutumia kwako wenyewe kutumia mitandao sio kivile. Onza kwa hata ufuatilie wewe. Sikiza bwana leo hamna show kiustaarabu, kwa sababu lazima mtu mpaka siku ya show. Hatutaki tuongee na wewe in case kama hutaki tuongee, lakini na kazi yako. At least baada ya siku si nilikuwa unanipigia bwana. Bwana Chidi, what's up bwana, unajua kesho kazi yetu eh?
Mm.
Get ready my man.
Mm.
Au vipi? Mimi I'm like, oh yeah man, I'm ready to go, ready to go. Au vipi? Kesho yake si at least saa 8 hivi.
Mm.
Mm.
Chidi umejiandaje? Kwa sababu pale leo taratibu mnafika wote saa 3. Mwemshaingia backstage au bwana, tutasubiri ratiba ni fulani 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 fulani, show inaanza saa fulani fulani, si ndio bwana?
Mm.
Mm.
Saa 8 hivi, saa 9, saa 10 hivi.
Yeah.
12 napigana tena. Bwana Chidi, kuanzia saa 1 basi uanze kungoa, usafiri utakuwa hivi na hivi na hivi. Au labda ukiona kwako utakuwa, si ndio iko hivyo kikawaida?
Yeah.
Mm.
Kimya kimya kimya, ndio maana ilivyofika sisi saa 3 tuko na sida live tunapajua, nikwambia na kibuti tunacho, tukikojolee kitusogee.
Mm.
Mdogo mdogo eh.
Au bwana, kule ndio tulikuta empty. Simu mpaka hapo hamna, kuta kule empty, kabisa turudi mdogo mdogo hiyo nyumbani.
Mm. Mm.
Tukatulia, labda watatupigia baadaye usiku.
Kimya.
Kimya kimya mpaka kesho, kimya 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 kimya. Bwana kimya mpaka leo lilai. Hakuna hata simu yoyote mimi nimepigiwa kutoka kwa mtangazaji, kwa mlinzi, kwa nani au kwa nani au kwa nani au kwa kile kimboso chenyewe kile au kwa nani au kwa nani, kwa bwana ile show haikuwa, sorry kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kweli baadaye katika kuja kuchungulia mitandao kwenye ile account ya yule bwana Mbosso, nikakutana na hiyo postpone au vipi bwana?
Mm. Postponed. Yeah.
Nikaona hii kumbe postpone ni bwana. Lakini mbona hata simu hakuna?
Mm.
Mm.
Na namba walikupigia wakati unataka uende kwenye show.
Na no, nimepewa na advance. That means itakiwa mnipigie pia kwamba bwana show tumeahirisha. Umeelewa sijui?
Mm. Utaratibu ni huu na huu na huu.
Usiende hivi na hivi na hivi, ila kutoka na tarehe ya show leo na wewe ushajiandaa na ulikuwa upige kazi kisheria, uende upewe pesa yako. Tumeshindwa sisi. Sio wewe Chidi ya ujaja kwenye show, unafuta madawa, umelewa huko, umesizi, umeshindwa kuamka, umepitiliza, si ndio?
Mm.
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 Nope. Ni Chidi kanunua nguo na kila kitu na kitu kajiandaa, si ndio?
Mm.
Anaenda kwenye show. Si ndio bwana?
Mm.
Nyinyi hamjatokea, wala hamjamwambia asitokee, wala hamjamwambia hakuna show, wala hamjamwambia chochote. Hapo kisheria inatakiwa mimi usinipe ile advance yangu ya kazi ambaye nimekanyaga eneo la kazi na wewe hujaniambia kama hakuna kazi, ama kisheria inatakiwaje?
Mm.
Kwa hivyo kimya kimya mpaka leo kimya.
Haujawahi kukutana na simu?
Oi, mpaka leo kimya. Na tunavyoongea hivi, na please wao pia, if kuna mkubwa mpaka mdogo, cause tunatumia nayo sasa hivi mitandao kuwasiliana. Hebu wakumbuke kwamba lakini kweli bwana, hivi ile show nani, if ni boss yupo pale anayemkuu anayehusika, aulize hivi nani alikuwa anahusika na show ya Mbosso?
Amuulize, ulimpigia Chidi siku baada ya show, ulimpigia Chidi kumwambia Chidi kuna mabadiliko? Amjibu. Ile siku ya show ulimpigia Chidi? Hapana. Baada ya show ulimpigia Chidi? Hapana. Mpaka leo mlimpigia Chidi kumjulisha chochote kuhusu Mbosso? Hapana. You guys, are you serious? Mnasema you respect me, you got love for me, na mko poa na mimi. So you tell me hakuna anybody anayekumbuka, jamani, mmempigia brother Chidi au mmempigia Chidi, ondoa brother, mmempigia Chidi kumtaarifu kuhusu hii show? Hakuna. Kuna yoyote kampigia Chidi? The boss please aulize. Alafu aone, man, Chidi hivi huwa analopokaga kwenye interview ama huwa
Au ni kweli?
Mm.
anaongea vitu ambavyo hawa wananchi kweli wakiwa wanajua hivi vitu wanaweza kusema man, wajinga wengi sana wasemi vitu which ndo vinaua mziki na game na heshima, umeelewa?
Mm.
Hakuna aliyepiga mpaka leo. Hata Salam kukutana naye hiyo element pia kuniambia kuhusu issue ya Mbosso. Watu wako Kigoma na wapi na wapi na mashamsham na manini na manini na manini wanaendelea. Mimi huku nitaka mashamsham tarehe 25 na mimi mamangu birthday yake ni tarehe 25 asubuhi nimeenda kwenye kipindi cha 95 nimetangaza, nimemwambia Said, mamangu sijawahi kumfanyia party hata mara moja.
Mm.
I swear, nikasema please mama itakwenda ile show sawa ya juzi ya Wasafi. Nikamwambia mama, hakuna kwenda leo, watu wengi itakutokea vurugu, hakuna kwenda. Kiroika nyuma nikakata simu nikamwambia huyu ajui, nataka nimfanyie surprise cause najua tarehe 25 na show nini, nataka nimwambie haya leo sasa that life my mom afike pale mweke sehemu, mimi nipige show katikati, niko nishaandaa keki yangu nini na wanangu na kila kitu, kwamba yo guys, mama yetu bwana birthday yake ni tarehe 25 siku ya Krismasi, Bi Hawa Idi Mwamanda, mama mzaa Rashid Abdalla Makwiro, mnafahamu.
Bei yake.
Naomba leo tusifanye makubwa, mimi pesa sina jamani, kufanya michezo hapa si ya kuuza nini ya kuuza nini, no sina. Nimetengeneza keki hapa, naomba ikatwe vipisi, watu wote mje kadhaa, mtoe ila keki mpaka ishe. Naanza na mimi nakula kipande hiki na mama naye ale kipande, then mama asimlishe mtu yote, kila mtu aje achukue kipande, wataweza kula hii keki ikatosha, iishe, niendelee kupiga mawe.
Why?
Mama aruke, watu waruke, umeelewa, sijui watu wacheze, nishuke nimkumbatie mamangu, nimwambie mama birthday, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Leo nimekufanyia show mwanao, twende nyumbani. Hicho ni kitu nilikuwa nimepanga lillahi, namwambia Mwenyezi Mungu juu, umeelewa sijui.
Mm.
Lakini the way imeenda haikuwa hiyo kitu, haikufanyika kitu chochote na sijapigiwa simu yoyote mpaka leo, pamoja na maandalizi yote nilofanya ambayo ni zaidi ya gharama ya ile pesa yao walionipa kama advance. Like I swear now, sio kama nasema hivi na create sin, ni zaidi ya ile pesa walionipa maandalizi. Of course kwanza itakuwa zaidi kwa siku nilizokaa mpaka 25, umeelewa, Christmas, na mpaka leo sijapigiwa simu na ile pesa sijapewa na sijapiga simu, sijadai ile pesa, sijatukana, sijasema kitu chochote, sijasema lolote.
Mm.
Niombe sasa hii tufanyeje? Twende kule tukasimame katikati tudai? Nikamwambia no, siende bro, tuendelee mambo mengine, tufanye vitu vingine. Tukiongea sana vitu inawezekana watu wakaona unaongea sana.
Mm.
So vitu vingine hivi ambavyo ni vikubwa lakini vifanye vidogo afu tumeendelea.
Kausha. Mm.
Sijapigiwa simu. Okay. Kuna time Rayvanny ghafla tu akaanza kujiita Chuma, right?
Mm.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
Mm.
Kasema vipi mtu tayari kuna mtu anaitwa Shitimbi na ghafla na unatokea na unaitwa MC Shitimbi. Sasa hizi tu Shitimbi au sasa hawa ni za Shitimbi au Shitimbi band au Shitimbi tu Shitimbi au double Shitimbi au umeelewa sijui.
MC Shitimbi na Shitimbi 1. Unajua Shitimbi wewe?
Eh.
Yaani hii ni nini? Lakini sema anyway labda Shitimbi nikaamua tu kupenda ushitimbi. Umeelewa sijui.
Sema Rayvanny anajiita chui sasa hivi.
Nani?
Anajiita chui Rayvanny sasa hivi.
Chui, right?
Baada ya kujiita chuma.
Rayvanny amepata matatizo gani sasa kujiita majina ghafla ghafla namna hiyo? Hapa haya majina unajua ni vyeo. Nilisema kwenye interview moja hivi. Usijiite ite tu ukaisikia unajiita. Unaweza kushangaa unakutana na vitu mengine ambavyo hata huelewi, aidha kwenye ndoto ama kwa wapi ama njiani ama kwenye maisha. Kumbe wewe ile jina ghafla Shitimbi unang'ang'ania. Umeelewa? Sijui kumbe Shitimbi huwa mara nyingi na shitimbi.
Chuma kimeyeyuka.
Mara nyingi shitimbi na na mashitimbi ndani yake. Umeelewa sijui?
Mm.
Sasa Okay. Ikaenda ila bahati mbaya tuseme, maana sio bahati nzuri. Bahati mbaya alijanoga, alijamkaa, sawa? Alijamvaa yani. Si umeelewa sijui? Kwa hiyo na sisikii kwa sababu naona sioni mtu mwenye akili na utashi kumuita Rayvanny ghafla chuma. Umeelewa sijui? Na rasta za njano zimemwagika nyuma na kalikiti imejaa, kapendeza shavu dodo kanenepa nini kitavi yani, kajaa kidogo mdogo wangu amewaka nini amependeza yani smart nini au vipi bwana.
Ni haraka sana.
Yule ambaye at least hata yani mimi nikitokea hapa na pale yani hata nikimuona nasema wow, yani wadogo zangu ndo hawa. Wallahi natekenya 50 moja natekenya mtoto wake anakuwa anatoka tu blaza mtoto wake huyo hapa pa umeona bwana, au mti kabisa kamili. Ghafla sasa ni nakwambia bwana chuma inakuwaje mdogo? Mbona hii chuma hii ndani na Rayvanny bwana, smart guy nini polite nini ndio yani afu chuma. Ni kama yule nani yule bonge la nyau. Ilikuwa lazima asiwepo nyau. Rafiki yangu bwana mdogo mmoja mpenda urembo na nini na nini na rangi ya
Shombe shombe.
ghafla bonge la nyau. Ha we nyau vipi? Mbona ghafla? Vipi bwana? Hii sehemu mnazoendaenda huko mnapewa masharti na majina jamani. Yaani mnapewa masharti na mpaka kiasi kama ghafla unajikuta yani wewe unaonekana kabisa kuitwa nani?
Na jina pia ubadilishe.
Johnson Paul ama unajua Patrick hii ghafla bonge la nyau.
Person.
Sasa madada watakimbia sasa, unaona hili nyau. Umeona bwana? Kumbe sio nyau wala nini. Ingawa ukilizoom labda sana ndio nyau linaleta. Umeelewa bwana?
Nyauloso.
Sasa tukasema tuachane nayo. Ila kwa siku moja kwenye interview nakumbuka tena ilikuwa naingia Maisha Club pale. Watu wakaniuliza swali kama hilo. Sasa bwana mimi sielewi bwana ndugu zangu wananipenda labda. Umeona, kwa sababu majina yangu tumetumia na sio mbaya, unaweza hata CHID BEENZ unaweza kutumia tu. Nimeongea kama masiara masiara. Sasa juzi katika kufukunywa fukunywa kwangu huku kwa sasa hivi huku na simu zangu hizi za kupangusa, kuna ngoma mpya inaitwa My Way kitu kama hicho. Sijui jamaa gani imevaa kama vitenge hivi nini. Tena kaniletea Saidi huyo huyo mnasema namtaja sana Saidi. Ya, kwa sababu yupo sana kuhusu mimi, umeelewa sijui?
Okay.
Ushaelewa maana yake? Akaniambia bwana, hakutaka kuniambia kwanza. Unaona, kwa sababu kwanza kuna ile hiyo mambo ya tarehe 25, unajua ile. Alafu kuna hiyo mlesema wewe miaka 10 Kigoma, like kweli siombi tena nao.
Kigoma.
Nikanianze, wewe bwana Kigoma nimeachwa. Bwana Kigoma nimeachwa. No, now umeelewa? Direct unaelewa tu kwamba hapa what's going on, na wewe mwenyewe unajiset kwa mambo yako, sawa? Una act kama hujui afu unajua, afu una act kama unajua afu hujui, yani vyote unafanya fanya ni uongo na ukweli unatumia vyote. Umeelewa sijui? Kwamba wewe bwana hata kama alikuwaga anasema yule kakaangu mimi karibu sana sana kweli nilifanya kitu kweli, ulitaka kunilipa kweli, nikakwambia no, usinilipe kweli tena. Yani tena nafikiri kipindi Diamond na Bob Junior wanapanga kushinga bwana hela za kunilipa, mimi nafikiri nilikuwa nishatoka nje, nimeingia kwenye dude msafara na wanangu tuna tambaa, umeelewa sijui?
Rudi nyumbani.
Kwa sababu kwanza nikumbuka niko na Jack Daniel kutoka magorofani. I'm sorry pombe, lakini ya kipindi nakunywa na Jack Daniel mkononi, ambayo ilikuwa na kipindi kesi 192,000 kitu kama hicho, umeelewa sijui? Alafu nakuja kuweka vesi Magomeni, nyumba fulani ndani, kichumba cha kwa cha pili, umeelewa sijui?
Kipindi hicho pale ulikuwa unakaa bado pale pale Magomeni kule.
Kwa Bob Junior.
Pale pale.
Kwa Bob Junior ndio tulirekodi mule na mtoka Nasibu yeye kwenye msafara ula, tumesogea tumetia vocal nini, mimi na enjoy.
Magomeni kule napafahamu.
Mdogo wangu naambia bwana, mdogo wangu sijui kwa nini bwana, yani heshima yako na jinsi unavyonifuata na ulichoniambia, yani nakuona mdogo wangu nakuombea mema sana.
Ya nalia na mengi hapo.
Yani nakuona unakuja kabisa kuwa mtu kabisa yani. Hivi unaniambia unywe pombe? Usinywe pombe kabisa ever. Sawa? Sawa. Ganja? Hapana, hii usije ever. Una vingine vingine sivyo kama no, usije ever kutumia. Uhitaji hivyo kama mpaka nao ukubwa huo utumie hivyo, kwa hiyo ushapita. Kuendelea tuna kazi. Usije kutumia hivyo. Kwangu mimi itakuwa ni mbaya ukija kutumia baadaye. Wachana na mimi, mimi tayari nina chupa la dude hapo. Kaka yako nimepotea hii dunia yangu huko nilipo huko. Sio kuzuri. But wewe kwa sababu mbichi kabisa, au vipi bwana, usije ukafanya hiyo, sawa? Na nani unasema hiyo Diamond, yeah, Diamond, umeelewa? Usije ukafanya hiyo. Sawa bro? Yeah, alright, take care. Hii nakuombea dua.
Wallahi nasema hivyo, nakuombea dua na kufanyia hii clean kabisa. Mwenyezi Mungu atakujalia na utatoka na utakuja.
Mm.
Umeona mimi matuzo tuzo na washinda shinda. Na wewe utakuja kushinda tena na matuzo kibao. Lakini nilikuwa naomba matuzo ya Kilimanjaro Music Award yani. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa naye anashinda daily.
Ambazo pia alichukua sana pia.
Kipindi kile sana alikuwa anachukua tuzo za MTV, si wapi wapi, si BAFTA, si kitu gani, si RAFTA, si wali, si huko. Hata tulikuwa tuchukui. Kwa maana maanisha kwamba utachukua matuzo tuzo mengi yani, umeona sijui mengi mengi yani kama mimi yani.
Mm.
Endelea hivyo hivyo. Usije kutumia kinywaji wala pombe wala sawa sawa. Clean. Umeelewa sijui?
Mm.
Mungu. Wanachanga hela kunipa mimi nishajikata kwa sababu nilikuwa siamini kama eti kumbe wale mimi nikishamaliza kufanya Vespa wanataka kunilipa pesa wale. Mbona wanaonekana kabisa kwamba watanilipa nini? Umeona bwana, bora hii pesa yao ya kunilipa wakae nayo tu. Umeona
Waongezee.
Mm.
wale kiepe hapa nini yani zege nini yani wa enjoy yani kwamba dude brother katia vesi kasepa bwana. Si umeelewa sijui? Kacha. Sio maana mchango mkubwa sana, ila ni huo mchango huo na ngoma yake ile pale ninayo at least.
Mm.
Umeelewa sijui? Sasa inapokuja unaniuliza miaka 10 sikuwepo. Sijaiwaza sana ila mtu tu aliniletea hiyo. Kwa bwana kuna mtu mimi kaniambia bwana vipi? Blaza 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 kuna mtu anasema blaza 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 miaka 10 blaza vipi? Kaambia choice bwana, si ndio?
Mm.
Mm.
Usitaki kila kitu uwepo bwana, umezaliwa naye. Watu watakutaka sasa kuuliza vipi babu, tumezaliwa pamoja nini? Mbona unataka kila kitu? Au vipi bwana?
Mm.
Watakwambia no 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 no, hatuendei huko, tunaendea kwamba tunaona pale kuna wakina sijui dudu dudu dada dudu dede dudu dede dede dudu ambao mbona hata sasa sio. Umeona sijui? Si umeona sijui kama mbona hata sio hao. Lakini wewe hapana kabisa. Wakati dudu dada dudu wapo mbona choice ya mtu dude lake. Waacheni waende au bwana wakachape.
Mm.
Waombeni tu kusitokee vurugu, kusitokee tatizo, kusitokee mtu matatizo, yani kusitokee dude liende salama, lishinde, liwe poa. Umeelewa sijui?
Mm.
Mm, kweli.
Na watu warudi salama, sawa bwana. Na watu wachangie train kama vile good idea kuchangia some, watu wamejenga misikiti, ombeni dua, ombeni tu vitu viende salama, watu warudi.
Maisha mengine endelee.
Pia kwenda salama, watu wakirudi you never know, mwakani pia kwa miaka 11.